Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kama mnavyofahamu ndugu zangu, kwenye kipindi kifupi kisichozidi mwezi mmoja, nchi yetu imebahatika kutembelewa na marais sasa wamefika watatu: Rais wa Burundi, Rais wa Uganda na sasa Rais wa Malawi. Unapoona unatembelewa mara nyingi nyingi, ujue hizi ni baraka za Mwenyezi Mungu kwamba mambo yanaenda vizuri. Na hasa unapomuona marais wenzako wanakutembelea wakati unafanya kampeni, Hii inaonyesha kwamba wewe ndio utakuwa rais baadaye. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kututembelea wakati huu ambao mimi najua ni baraka nzuri sana za mambo mengi sana mazuri yanayofanyika. Kama mnavyofahamu ndugu zangu, kwenye kipindi kifupi kisichozidi mwezi mmoja, nchi yetu imebahatika kutembelewa na marais sasa wamefika watatu: Rais wa Burundi, Rais wa Uganda na sasa Rais wa Malawi. Unapoona unatembelewa mara nyingi nyingi, ujue hizi ni baraka za Mwenyezi Mungu kwamba mambo yanaenda vizuri. Na hasa unapomuona marais wenzako wanakutembelea wakati unafanya kampeni, hii inaonyesha kwamba wewe ndio utakuwa rais baadaye. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kututembelea wakati huu ambao mimi najua ni baraka nzuri sana za mambo mengi sana mazuri yanayofanyika. Tumezungumzia kuhusu development ya Songwe. Tunataka nchi mbili hizi tuangalie cost analysis ya productions ya megawatts zitakazopatikana kwenye Songwe Basin ambazo ziko almost 180 megawatts. Cost iko juu kidogo, ni dola 577,000 USA dollar. Ninafikiri tukikaa pamoja kati ya nchi hizi mbili tunaweza hizo cost zikashuka chini, kwa sababu tuna experience ya kujenga Nyerere Dam ambayo inatoa megawatts 2115. Na ninafahamu Malawi kuna tatizo kubwa la power. Mahitaji yao ni zaidi ya megawatts 400, lakini yanayokuwa produced ni 380. Lakini wakati wa jua, yani dry season, huwa inashuka production mpaka 180. Sisi Tanzania, kwa sababu hivi karibuni tutakuwa na megawatts zaidi ya 5,000, tumezungumza na Mheshimiwa Rais kwamba zingine tunaweza tukawapa pia Malawi, wakati tukisubiri development ya Songwe Basin ambayo itatoa 180 ambazo zitagawanywa pia katika nchi hizi mbili. Tunataka tushirikiane kikamilifu, na ushirikiano mzuri ni wa kiuchumi, na hasa kwa sababu watu wetu wote tu wamoja. Tumezungumza pia kuhusu kuongeza capacity ya mizigo inayopitia kwenye bandari ya Dar es Salaam na Mtwara. Kwenye mwaka 2015 capacity ya mizigo iliyokuwa inapita Tanzania ya Malawi zilikuwa tani 107,000. Mwaka huu zimefika 367,600 hivi. Zimeongezeka karibu mara mbili na nusu. Tunataka ziwe nyingi zaidi. Katika mashirikiano haya tulionayo kati ya Malawi na Tanzania, biashara ndiyo itakuwa basis kubwa ya kuleta biashara kwa ajili ya watu wa Malawi na kwa ajili ya watu.
But they bordered on issues that can take our peoples to greater heights in terms of prosperity and the sharing of the wealth that we have been endowed by our Creator. And so we want Malawian business people as well as Tanzanian business people partnering more than ever before. President Magufuli has assured me that Malawi should never consider itself as a landlocked country, because we have access to the sea, and Dar es Salaam port is there for us. Mtwara port is there for us. It's a matter of how we want to use the volumes of cargo that come through either ports and what would be most convenient for us. Mtwara would be ready by December.
But Dar es Salaam with the Malawi Cargo Center there, which other nations would love to have their own center. Malawi has had a preferential treatment because my brother considers Malawi as close-knit and that we would want to be helped any way possible. We want to make sure that things we talk about pass the stage of just talking. And so we are looking at memorandum of understanding in terms of airways, in terms of consolidating our joint permanent commission, the cooperation, so that we can facilitate movement of our peoples and goods and services much faster. We want to have one-stop border post to eradicate bureaucracy that sometimes only fuels corruption. We want to make sure that we learn from the best practices that Tanzania has in terms of managing revenue and how to collect and use the same for projects so that we don't depend on either the West nor the East, because God has given us sufficient resources for us to develop our own countries. And we want to be able to facilitate closer relationships so that our borders, because we border Tanzania, Zambia, and Mozambique, we can facilitate one-stop border posts everywhere, like Tanzania has been able to do with Uganda and Rwanda and Burundi, Kenya, so that we truly can do business a lot more transparently. And we want
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.